Tunatakiwa tuende ndani mahali kwenye chanzo kilichoanzisha uharibifu huu unaoonekana kwa nje. Na sisi kanisa, kwa sababu tushapigwa tukamalizwa, hakuna mtu anayeweza kwenda kule ndani. Kwa hali kanisa ilivyo sasa hivi, hamna. Sisi tumebakia kutazama matokeo yanayofanyika kwenye nafasi hii ya hapa. Na nafasi hii ya hapa tunazungumzia matokeo ni nini? Matokeo ya Roho Mtakatifu yanaonyesha zile karama, utendaji wa zile karama. Zile karama zake zinavyotenda kazi ndani ya kanisa. Upande wa pili ambaye ni fake, ndio tunakutana na uganga wa kienyeji ndani ya kanisa. Kwa hiyo na sisi kanisa tunapoangalia tukatazama utendaji wa unaofanyika katika level hii ambayo unatugusa sisi sasa. Maanake unagusa maisha ya watu ya kila siku. Mtu anaangalia anachotafuta ni nini. Nilikuwa sina kazi, sasa nina kazi. Mnaniambiaje kwamba wewe si mtumishi wa Mungu? Umeona hiyo sasa? Nilikuwa mgonjwa, mimi nimepona. Mwajuaje kwamba mbona mnasema sio mtumishi wa Mungu? Wewe ndio sio mtumishi wa Mungu. Na usitaje watu kwamba sio watumishi wa Mungu. Kwa sababu tunaangalia hapa, hatuangalii huku juu. Sasa tunataka utukufu wa Mungu utembee na sisi. Utukufu wa Mungu lazima uanzie hapa na sio hapa. Hapa huyu hawezi fanya kitu kama hajakuona hapa umeunganika na yeye. Karama zake haziwezi kufanya kazi. Nilishasema tokea kule mwanzo kwamba Roho Mtakatifu hatendi kazi nje ya wokovu. Hii nini sasa sijui imeenda kama niliacha huko hivi. Hatendi kazi nje ya wokovu. Kushindwa kutenda kazi nje ya wokovu. Mimi sijui kama nini yako ufuniko wako ni nini unapeleka wapi? Ule baki na kwa hiyo haitendi kazi nje ya wokovu. Na tukizungumza sasa, tukija sasa twazungumza wokovu sasa. Sisi watu tuliookoka tunaofanya wokovu kuwa ni very simple. Sasa wokovu lazima uwe umeconnect na Mungu pale juu. Yesu ndio mwanzilishi wa wokovu. Alianzilisha wokovu kupitia uumbaji wake. Anguko la wakati wa uumbaji ndio limezalisha wokovu. Na ni yeye ndio alianzisha. Yeye ndio alisema, yeye ndio ametupenda. Na kuwepo kwetu duniani ni yeye. Sasa kama mimi nimekatika hapo, ina maana Roho Mtakatifu hahusiki na hatendi kazi kwangu mimi. Kwa hiyo mimi sasa katika maisha yangu, kama mimi ni mtumishi, sifanyi kazi na pamoja na yeye. Na mimi pia kama kanisa ama kama mtu, mimi sio shamba la Bwana, wala mimi sio jengo la Bwana, sio jengo la Mungu. Sio jengo la Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu kazi zinazofanyika katika mtiririko ambao tumeuangalia ni kazi ya kujenga jengo, mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo unajengwa. Sasa kama mwili wa Kristo unajengwa na mimi nimeshakuwa disconnected kutoka kwa yule juu, je, nitakaposema nimeokoka, ni kweli nimeokoka? Jibu ni hapana. Na kama sijaokoka, sasa mimi sio jengo la Mungu. Siko katika kiungo chochote cha ule mwili unaojengwa. Maana mwili unajengwa na zile nimewatajia, kila mtu na ofisi zake. Zile ndio ofisi. Kuna wakati tutakuja kuziingilia hizo, tutakuja kwa sasa hivi sizungumze habari ya chochote hapa. Zile ni ofisi tulizozitaja na zibakie hivyo hata kwako mpaka tutakapokuja kuanza kuzifanyia kazi. Sasa kama mimi nimekatwa kule juu, siwezi kujenga. Roho Mtakatifu mjenzi huyu hawezi kunijenga. Hakuna karama ya Roho Mtakatifu kukaa kwangu. Ndani yangu kutakaa uganga wa kienyeji. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kutakaa uganga wa kienyeji, kutakaa uchawi, kutakaa mizimu. Nitaona kwa mizimu. Ndio maana mimi nasema kwamba issue sio kwamba wewe umeona nini. Issue source ya kuona kwako ni nini. Issue sio kwamba uliona na ikatokea. Mbona waganga kienyeji si wanasema na inatokea? Issue sio kwamba uliona na ikawa hivyo. No.
Tunatafuta source, na kama mimi nimekatika pale juu, hata shetani anasema, kwani wale mapepo si walikuwa ndani ya watu wakawaona kina Paulo kwamba ni watumishi wa Mungu? Si waliona? Kwani waliona kwa roho wa Mungu? Si waliona kwa nguvu ya shetani? Na wakasema, wakawaita na pepo akawakemea, nani Paulo akawakemea. Sio kwamba alifanya makosa kuwakemea, kwa sababu alijua huyu sio Mungu anayesema ndani ya huyu mtu, huyu mtu ametekwa. Kwa hiyo unakemea. Sasa wewe kwa nini ukija kwangu ukinieleza nikikukemea unakasirika? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Tufike mahali pa kukua kwenye ufahamu, kwa sababu tunapotaka kuanza kutembea na Mungu lazima tufike kwenye kiwango ambacho tutaweza kumuelewa huyo Mungu tutataka kutembea naye. Lazima tuelewe utendaji wake, lazima tuelewe na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Ndiposa shetani anapokuja na feki na ufanana na hiyo, utagundua. Utagundua. Hata kama itapiga chenga kwa dakika, maana ni malaika, Biblia inamtamka kabisa hujigeuza kama malaika wa nuru. Akijigeuza kama malaika wa nuru, saa hiyo akajitokeza kama malaika wa nuru, lakini baadaye utagundua. Baadaye lazima utagundua. Sasa liangalie kanisa la Kristo liko wapi leo? Na liko kwenye mikono ya nani? Liko wapi? Na liko kwenye mikono ya nani? Kutokana na hii ambayo tumesema, mimi nakuwa sio jengo, mimi sio shamba la Bwana. Kwa maana mimi sio shamba la Bwana, hakuna mavuno yake pale ndani. Yale matunda ya Roho Mtakatifu yanayotakiwa, ambayo tutakuja kujifunza pia nayo, yanayotakiwa kuonekana ndani yangu hayaonekani. Kwa hiyo mimi sio shamba lake Bwana. Hata ndio matunda ya Roho Mtakatifu yamee kwenye mimi ndani yangu. Mimi kuwa shamba lake Mungu, shamba lake Mungu, ndio matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana ndani yangu, ndio udhihirisho. Kama matunda ya Roho Mtakatifu hayakai ndani yangu, mimi sio shamba lake. Yesu alituonyesha mfano alipokuwa hapa. Si alitembea na wale wanafunzi wake, wakaangalia wakaona hakuna kitu, hakuna matunda hapa, ule mti. Sasa mimi nitaukata huu mti. Lakini akasema hapana, ngoja niupalilie tena. Baada ya miaka miwili tuone. Upaliliwe, uwekewe mbolea, unyeshewe maji, tuone kama utazaa au hautazaa. Huyo ndiyo mimi na wewe. Ni mara ngapi Mungu aseme basi sasa? Ni mara ngapi wakati anaponipalilia mimi na kujaribu kunimwagilia maji kupitia neno lake, kunipalilia, mnaelewa maana kupalilia? Majani yanapokuja kuzunguka kwenye eneo langu, si mnachukua kishamba, nini ile jembe, mnapalilia palilia palilia, lazima utagusa ardhi. Ukigusa ardhi, ardhi inaumia, maana inachimba ili kung'oa, ama wengine watang'oa na mikono, inategemea ni mazao gani ya kwako. Lakini sasa ukichukua lile nini, hiyo sijui mnaita nini, kijembe kidogo, hata kama ni jembe kubwa, unaposhughulika na kung'oa majani, kitu gani unagusa? Ni ardhi. Ardhi ni nini? Ndio shamba. Shamba ni nani? Ni wewe na mimi. Kwa hiyo wakati akija na maonyo yake, anapalilia yale majani yaliyoota ya shetani. Anapokuja na makaripio yake, anapalilia, anatoa. Sasa kuna maumivu nitayasikia mimi, sababu kuna vitu vingine tabidi vilikuwa vishaanza kujenga mazoea, na vilikuwa vimeanza kujenga mazoea kwa sababu vilikuwa vishaanza kunyonya huku chakula changu ninachokula. Ndio maana nikawa nimeanza kudhoofika kwa upande ule mwingine. Sasa mwenye shamba katumana wafanyakazi wake waje na jembe, kang'oeni yale majani pale. Mimi nakasirika, naondoka. Mimi si shamba la Bwana. Mimi sio shamba lake. Na mimi sio jengo lake. Maana kila neno likija, tofali linachukuliwa na jengewa pale, mimi nabomoa kwa tabia zangu, mwenendo wangu, maneno yangu, mambo haya, maisha haya ni maisha ya kawaida haya. Usiende huko mbali, ya kawaida kabisa. Nabomoa. Mimi sio jengo lake. Hiyo ni dalili ya kwamba nimekuwa disconnected kule juu kama tulivyoona pale. Ndio maana ile kazi ya utendaji Mimi siitaki ifanye kazi kwangu. Kwa hiyo naizuia. Ninapoizuia, kwani namzuia nani? Sina mzuia yeye Mungu sasa. Kuna siku nilima wewe ukasikia ardhi nakwambia usinilime, si utatupa ile jembe hapo ukimbie. Useme ile shamba limeingiwa na mashetani. Si ndio maana? Kwa nini malaika asitupe jembe akakimbia? Wakati wewe unapiga kelele ukimwambia kwa nini unanisemesha? Naye anatupa jembe anaenda, anasema kule kuna mashetani. Nimeenda nikakutana na mashetani kule, hawataki kuguswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwa sehemu ya kawaida tu, tunaweza tukaona ni namna gani. Anasema mstari wa 10, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa ujenzi mwenye hekima. Huyo ni Paulo anasema kwa hekima, sorry, kwa kadiri ya neema ambayo Mungu alimpa. Mungu alimpa neema ya pekee. Unajua kitu cha ajabu ni kwamba Paulo hakuwa na Yesu, na amekuja kunifundisha kwa nini hakuwepo. Sababu amesema kwamba amepewa neema ya kuwa mkuu wa ujenzi. Manake tunapozungumza habari ya kanisa la Kristo, mjenzi mkuu aliyekuwa ameshika ofisi ni Paulo. Pamoja na kwamba hakuwa na Yesu, wale kina Petro walikuwa na Yesu, lakini hakuwa na Yesu. Na kwa nini hakuwa naye? Hakuwa na yeye, aliachwa huko huko. Aliyekuwa naye, sorry, hakuwa naye, yani hakuwepo wakati ule wa Yesu, kwa sababu asingeweza kusimama vyema kwenye hiyo nafasi kutokana na wale ambaye walikuwa pamoja. Ilikuwa ni rahisi sana kwa Petro kutegwa na kupigwa ngwara. Tumemwona kule Yesu alisema tangu kule wewe hata kabla jogoo hajawika utakuwa umeshanikana. Tumemwona huku pia wakiwa na Paulo, wakiwa anaishi katika unafiki fulani, akiwa na Wayahudi, alifanya, akiwa huko alifanya. Paulo akamwambia wacha unafiki wewe. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Petro alikuwa ni mzuri, lakini kulikuwa na udhaifu. Na ule udhaifu asingeweza kuwa yeye mkuu wa ujenzi, angepitisha kona. Kile tunachokiona kanisa leo linalofanyika, nakuta mtu ameanza vizuri, alafu unashangaa miaka 5 anaenda kwenye hiyo kanisa. Hautalikuta. Utalikuta ni kanisa lipo, lakini hautamkuta Mungu ndani ya kanisa hiyo. Yule leo alianza nao. Kwa hiyo, kwa sababu wakati shetani anampeleka hivi, yeye hajui wala haoni wala haelewi. Wao wanajua tu wako na Mungu. Kwa sababu sasa wanakuwa wanaona kwa macho ya nje na wanaangalia yale matunda ya nje. Kwa hiyo watu wengi wanahesabu matunda ya nje kama ambavyo tumetoka kuangalia kwamba ndio udhihirisho kwamba Mungu yuko pamoja nao. Kwa hiyo tunaona kwamba Paulo akawa yeye alikuwa spared, aliwekwa pembeni kabisa, akaachwa huko aendelee na makorokoro yake, lakini alikuwa anasubiriwa muda wake utafika, atafuatwa. Ndio maana wewe kama ulikamatwa sasa hivi usiulize maswali. Ndio wakati wako. Inawezekana Mungu alikuspea wakati huo. Alafu sasa unapokwamba wakati wako umefika, alafu na wewe bado unajifanya kama vile wewe bado unajua. Unatembea katika namna ya kawaida. Na hujui una muda gani huku duniani kwanza. Kuna mtu anajua ataishi mpaka lini? Haya, hata mimi kama nilikuwa nimeanza kukata tamaa, nasema sasa hii ni mambo gani? Mimi naachana na watu, naachana na nini? Nimeshaambiwa nijifunge kiume. Mimi najifunga kiume. Naenda kujifunga kiume, naenda kujifunga haswa. Na wewe shauri yako. Angalieni kwa mfano nikisema na nyinyi wanafunzi, angalieni muda ambao mumeupoteza. Utazameni tu huo muda. Mnafikiri mpaka sasa hivi mngekuwa mmemzalia Bwana nini? Lakini mpaka sasa hivi Bwana anashughulika na nini? Kwa nini asifike mahali akawatema, akawainua watumishi wengine? Kwa nini asifanye hivi? Hivi mnaelewa hii lugha? Lakini Paulo aliachwa huko mtaani. Ndio kile tunachosema kwamba Mungu alikuwa anamuona, alikuwa anamuona apigana na watu wake, lakini amguse, anamwacha. Anajua kwamba wewe ni siku yako inakuja. Wewe fanya tu. Fanya.
Lakini muda ule ukishafika takurudisha huko. Na siku ilipofika kuna mtu alisema hapana. Kuna kuzimu ilisema hapana. Kuna kiongozi yeyote yule ambaye alikuwa anamtuma alisema hapana. Hakuna. Alikamatwa akaingizwa huko. Ndio anasema hapo kwamba mimi nimepewa kadri ya neema niliyopewa kuwa mkuu wa ujenzi. Kwa manake ndio amepewa kusimamia ujenzi wa kanisa. Na ujenzi wa kanisa yeye kuusimamia, ndio maana kule kwa Galatia anasema kwamba mtu yeyote hata awe malaika atakayehubiri injili tofauti na hii na alaaniwe. Huyo ni mtu ambaye amejua nafasi yake, amejua ametakiwa kuwa nani kama tulivyofundishwa hapa asubuhi, na amesimamia nafasi yake. Kwa hiyo pale ukiangalia sasa Paulo hakuna hata siku moja Paulo alibembelezana na mtu. Hamna. Kitu alichofanya ni nini? Aliliangalia lile kusudi alilopewa kulifanya kwa ajili, maanake alijua mimi ni mjenzi mkuu. Wajenzi wote wanaojenga, mimi nisipojenga sawasawa, wote watapotea, watajenga tofauti. Sasa ili basi wao wajenge sawasawa, mimi ni focus kwangu kwenye nafasi yangu na kazi niliyokuwa nimepewa. Anasema hapa, anasema kama mkuu wa ujenzi mwenye hekima naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Hapa kuna issues mbili. Kuna kutokujenga juu ya msingi huo na kuna kujenga juu ya msingi huo lakini ukajenga vibaya. Ndio hapo tunasema kwamba sasa sisi ni watumishi wa Mungu. Nikisha kuwa cut off hapa, nilianza ujenzi nikiwa kwenye msingi mzuri huo wa Paulo uliounganishwa na hapa, lakini ikafika mahali tamaa ikaniingilia, ama hiki na kile na mambo yote yale ambayo yanaweza kumkuta mtu anayeitwa jina lake mtumishi, sijui mchungaji, sijui nani. Nika cut off hapo kwamba nime cut off pale kwa sababu nilienda kinyume na utendaji. Sasa kuna kujenga nje ya msingi, kwamba umeamua kwenda zako wewe uliotoka ukaenda ukaanza msingi wako huko ukaanza kujenga, inategemea. Lakini hakuna msingi wa Mungu unaojengwa kwa tofali la uasi, hilo hakuna. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Msingi wa Mungu unajengwa yeye mwenyewe Mungu kwa kanuni zake. Paulo akasema sasa huyo aliyeenda anaenda kujenga, lakini yule aliyebakia ndio anasema na hao walioko ndani. Anasema lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana hapo anasema mimi nimewawekea msingi ndio huu. Jamani Helena, nimewasemesha nikawasemesha. Hakuna mtu asiyejua, hata huko barabarani wanajua kama hapo panahubiriwa utakatifu. Kila mtu anaelewa. Cha ajabu nyinyi mko huku ndani hamuelewi. Sasa mimi wanasemaga na wakina nani kwani? Nasema na watu wa nje. Mko ndani hamuelewi. Nje wanaelewa kwamba hapa panahubiriwa utakatifu. Sasa Paulo anasema kila mtu aangalie anavyojenga. Mimi najenga hivi, hata sasa hivi mimi najenga. Sinafundisha, ndio ujenzi wenyewe. Sasa wewe unapochukua hili unajengaje? Hicho ndio cha kwako wewe sasa. Wewe unajengaje? Matokeo yatakayokuja kuonekana ndio yataonyesha kwamba ulijenga vibaya kwenye msingi. Sasa dalili za kujenga vibaya ni kubomolewa kila siku kwa matofali. Hiyo ndio dalili inayoonyesha sasa. Kwa hiyo kwetu kunaonekana kwamba ujenzi ambao umekuwa ukifanyika sasa huku ni tofauti na ujenzi ninaofanya mimi. Mimi nimejenga nikawawekea hapo platform. Nyinyi mnapopanda pale juu ndio kila mtu anapandisha kivyake. Ndio shida hii ambayo tulioko nayo. Sasa katika kupandisha kivyake, Salome anapandisha kivyake kutoka kwa alikotoka kwenye dini yake.
Yule naye Regina naye huko, yule naye Nehemia huko, yule ambaye alikuwa hajaokoka naye ndio sijui anapandia. Tena wale ambao waliokoka wale ni wazuri sana. Mimi nina watoto wawili hapa, Musa na Danieli. Hawa ni watoto ambao hawana msingi. Maana tukizungumza habari ya msingi mwingine, tunazungumza msingi baada ya wokovu, sio msingi kabla ya wokovu. Kule sisi huko hatuko, kule tulihamaga. Tunazungumza tena hata lile ambalo nimesema mwanzo, mlielewe hivi, ni baada ya kuokoka kwako. Ulipita wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Sasa wanasema kila mtu na aangalie jinsi alivyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Jamani, Yesu Kristo ametuunganisha na Baba. Msingi ni huo mmoja tu, mtakatifu. Hayo mengine yanakuja yanajenga hapo juu. Lakini kama huo msingi ambaye alituunganisha kwayo, sisi hapa ndani hatuusimamii, na msingi mkuu umejengwa juu ya utakatifu, alafu nyinyi mlioko huku mwajenga ndivyo sivyo, si mnaona hatuwezi kwenda kanisa hapa, hamwezi kusimama hapa hata mkafanya nini. Tutaenda tukifika mahali fulani, lazima yale matofali yabomolewe. Mtapanda wewe, mtafika mahali matofali yatabomolewa. Sasa kwa nini tusianze kujenga vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kujenga vizuri ili tuangalie msingi. Kila mtu atafakari msingi wa huduma ni nini. Usije hapa ukafikiri umekuja tu. Tafuta kujua kusudi la Oak Mission ni nini. Na mimi bwana nalisemaga kila siku. Ni wapi tunafeli? Jua kusudi. Mimi niko kama nilivyo kwa sababu naendeshwa na kusudi. Na wewe kama utaendeshwa na kusudi nililolisimamia mimi ambalo nimepewa, utafanana na mimi pia. Tutaweza kutembea njia moja. Kwa nini tunashindwa kutembea? Kwa nini leo tutakwenda pamoja, kesho tumeshaparanganya? Kuna mahali hatuko sawa. Kuna mahali tunapishana. Kuna mahali hatuendi pamoja. Kuna mahali umeweka tofali lako vibaya kwenye msingi ule. Na ukishaweka tofali vibaya, kuna charukaga huko juu. Kuna charuka. Na utakuta ni mtu mmoja tu. So mkisema hivi sio kwamba nasema na kila mtu. Utakuta ni mtu mmoja tu. Lakini uharibifu unakuwa ni mkubwa. Sasa kama tumeamua, maana yake ndo nafungia hapa. Kama tumeamua kukaa ndani ya Oak Mission, na tuamue kukaa kwenye kusudi la Oak Mission. Kama tumeamua hatutaki, haujalazimishwa, ila usituletee za kuleta. Toka kwenye utumishi. Kwanza sasa hivi nyote mmeshaikwa benchi. Kwa sababu ya hiyo hiyo. Mungu akawapandisha watu, akasema nimeshajipatia watumishi. Sindole alimwambia Upendo. Pendo anawaombea watumishi, anawaambia nimebaki na Helena tu. Kwa nini? Ni matofali yalikuwa yanajengwa vibaya. Sasa Mungu anatupa kwenda na kuanza upya. Mimi nitasema tunaanza upya tena. Na inaiona hiyo sura imebeba mtu tofauti, na tuende vizuri. Kama tumekubali kukaa na kutumika kwenye msingi huu, basi na tujenge vizuri. Twende vizuri. Mtaona, nyinyi mtaona, sio kwenye maisha yenu binafsi na sio kwenye huduma, mtaona. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mungu awabariki. Leo Bwana ametaka tujiangalie hapo. Nilitamani kwenda zaidi lakini naona siwezi. Anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Hatutaruhusu msingi mwingine uliokotwa mahali popote kwa jinsi yoyote, kwamba sijui ulitumika wapi mkawa mnafanya vipi ukatuletea hapa, hiyo haitawahi kuwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema mtu kajitafute, drop out, ondoa kila kitu. Kama unataka wewe, kama unataka kutumika, wewe kaa na misingi yako, utaenda nayo mbele kwa mbele, utaenda kutumika huko. Lakini kama unataka kutumika na Oak Mission, I say dondosha tu, dondosha, alafu kisha ubebe zana zilizowekwa kwa ajili ya ujenzi juu ya msingi huu. Tunazo zana.
Sisi tuna mpaka malaika wako wa kutumika kwenye huduma hii wapo. Nilikabidhiwa malaika ambao watatenda kazi. Ndio maana nisikia nikiwa nasema malaika mliowekwa kwa ajili ya kutumika wapo na wanaujua ujenzi. Kwa hiyo tuendeni tu vizuri. Na ifike mahali nafikiri mpaka hapo tulipofika tumeanza kumjua Mungu kwa sura yake na jinsi ya utendaji wake kwa sehemu fulani. Kwa hiyo hebu tuendeni hivyo basi ili tusije tukajikuta, hata mimi msinichoshe zaidi. Najua inanichosha sana, najikuta nafubaa. Nimetetereka sana hapa kwa sababu nilikuwa naumia, lakini siwezi kumwambia mtu. Nawe unajiuliza utamwambia nani sasa? Huna. Kwa hiyo unabaki nalo wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaugua, unaumia ndani kwa ndani. Nilipofika mahali nikaona kwamba siwezi kubeba mwenyewe, nikamwambia Mungu, nalirudisha kwako. Wewe ndio mwenye watu na wewe ndio mwenye kusudi. Naomba ukalibebe wewe, tusaidie, maana mimi siwezi. So tusaidiane ili tuweze kujenga, ili kazi yetu sote. Tunajenga kitu kimoja. Mtu hapa asiseme kwamba anataka awe mkubwa zaidi ya mwenzie. Hakuna mtu mkubwa hapa. Mimi mwenyewe kama mnavyoniona ninavyojishusha ni kwa sababu hakuna mtu mkubwa hapa. Hata mimi sio mkubwa. Kwanza mimi ndio niko huko chini najenga huko chini kwenye msingi, kazi ambayo ndio nzito. Kwa hiyo sote ni watendakazi shambani mwa Bwana na sote tuko kwa ajili ya kujenga ule ufalme, kwa maana mwili wa Kristo. Kwa hiyo anasema mtu, mstari wa 12 anasema, lakini mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Dhahiri maana yake Mungu anaiwekaga peupe. Yaani hawezi kuficha. Itaenda baada ya muda fulani ataifumua na itaonekana hiyo sio ya msingi huu. Na kama sio ya msingi huu haiwezi kuendeleza. Kwa maana yake inapofika mahali kuna matofali yanatakiwa kuja juu, hawezi kuruhusu matofali mengine yakajengwa juu kabla matofali yale hayajabomolewa. Hii ndio shida mnaoona tunakwenda nayo, kwamba tunaenda tunafika mahali hatuvuki. So kuna matofali yashajengwa mabovu hapo vibaya. Kwa hiyo sasa ili matofali mengine yawekwe juu, lazima yale yaliyojengwa vibaya yabomolewe. Sasa tuende sasa, tumebaki, Bwana ametupa neema, tubaki tujifunze na tuweze kujenga vizuri ili tuweze kwenda vizuri. Anasema kazi hiyo itakuwa ni dhahiri, maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe waijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Mtu akipiga kelele hapa akasema nini, si nini nini nini. Ah, Bwana Yesu, sisi watumishi wa Mungu, huduma ziko nyingi, ama tutaenda kufungua kanisa letu. Natoa mfano, tusiseme ndio hivyo. Mfano Musa na nani huyu na mke wake nani, Naomi. Sisi ni watumishi wa Mungu. Tunaweza kwenda tukafungua kanisa. Kwanza huko mbali, si nani nani. Twende tukafungua kanisa tukafanya. Nendeni mkafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni mkafanye. Lakini mkihakikisha kwamba mnajenga kwenye msingi gani. Hicho ndio nataka kusema kwamba hatuwezi kujenga nyumba ya Mungu kwenye hewa. Nyumba zinazojengwa ama kazi ya Mungu inayojengwa kwenye hewa, ndio hicho anachozungumza Paulo hapa. Kwa sababu sitaki kusema zaidi, nakuja kuanzia hapo Jumapili iliyopita itakayokuja. Hizo ni kazi hizo, na anasema kwamba kuna siku kila kazi itapimwa. Wacha hapa duniani tuonyeshane umwamba, hiyo haina shida. Lakini kama sina uhakika na hata hapa we kama uko hapa na una uhakika na msingi hapo, we nenda tena na tuage tu na usiende kutusema vibaya. Wewe nenda zako katafute msingi ulio bora. Lakini mahali popote ama kwa jinsi yoyote unajenga, tafuta msingi jamani. Tafuta msingi, ujue msingi umekaa umebeba unajenga nini. Msikimbie kimbie tu kwenye makanisa. Mimi hapa kama ninavyosema nani Nehemia tupe wimbo. Kama ninavyosema, watu wengi wanaponiona mahali nikihudumu wananipenda, wananitamani, wanataka kuwa na mimi. Na wanakimbia wanakuja. Kinachoshindikana hawawezi kukaa juu ya msingi huu. Hapo ndipo panakuja shida. Ikifika mahali sasa kwamba msingi ndio huu, jenga hapa, hatuendi tena. Hata kama tumekaa miaka mingapi, hatuwezi kutembea mpaka ukubali kutambua ule msingi na kujua tofali inatakiwa kujengwa vipi pale, na wewe uanze kujenga pale. Kinyume na hapo tunaachana njia. Hiyo ndiyo tabu naipata mimi pia. Lakini ukisema kama ni kwenye kuhubiri tu na kukusanya watu, mbona mimi ningekuwa na kanisa kubwa sana. Lakini siwezi kwa sababu kuna msingi. Kuna msingi. Na hiyo ndio ambayo tunajifunza katika taifa la Israeli. Tunaona ni namna gani walikuwa wanapuputika.
Wanapuputika kwa sababu kuna msingi ulikuwa umejengwa, na ule msingi uliokuwa umejengwa ulikuwa lazima ufuatwe huo. Ramani ambayo Mungu alikuwa ameshaitengeneza, dira ambayo alikuwa ameshaielekeza kutokana na ule msingi, alichokuwa anakitaka ni nini, na wale wakashindwa kufanya alichokuwa anataka Mungu. Sio kwamba kwa sababu alisema wanapelekwa kwenye nchi ya ahadi ndio atawapeleka. Alikuwa anawapeleka kwa sababu kuna kitu alikuwa ametaka wafanye. Sasa kama kile kitu mmeshindwa nyinyi kujenga, mnapelekwa wapi? Si hakuna mahali mnaenda. Kwa nini msiondolewe? Mtaondolewa, mtabaki mwenyewe. Yeye amesema ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Siwaambii nyinyi, mimi nafundisha. Yeye amesema ni Mungu wa wote wenye mwili. Atawaleta watakao mheshimu. Watakao mheshimu wakina nani? Wale watakao jifunza, wakaelewa msingi, wakaelewa mahesabu ya msingi, wakajenga. Tangu anaanza kwa kina Nuhu, ameanza na mahesabu yake hapo. Na Nuhu akajenga sawa sawa na Mungu. Anajenga pia wakati wa Musa alipewa mahesabu na alijenga sawa sawa na vile. Kila aliyesimama kwa ajili ya Mungu na akafaulu kutimiza kusudi, alijenga sawa sawa na kauli ya Mungu. Hivi vitu vingine mimi nawaambia, msione vitu vinazunguka zunguka. Sijawakataza jamani. Kila mtu akitaka anaweza akaenda mahali anapotaka, akarukeruka, akafanya anachotaka. Lakini tafuteni msingi ulio bora utakao kufikisha mahali unakotakiwa kufika. Sijasema msingi wa hapa. Kama wa hapo unaona sio msingi, bado una haki ya kwenda kutafuta msingi ambao utauona ni bora. Na kama wa hapo umeona ni bora, ndio msingi ambao utakufikisha, basi jenga matofali yako sawa sawa. Hiyo sasa ndio itafaa. Kuna hali fulani ambayo nataka muweze kuielewa. Ili nilikuwa naizungumzia Jumamosi iliyopita, lakini nafahamu kunielewa. Nilisema sisi ni familia moja. Nilikuwa naisema sana wakati ule wa swala la Danieli. Kasema sisi ni familia moja. Familia moja maana yake ni nini? Nyumba hii ikiwa inajengwa, hautasikia kelele. Hautasikia. Kwa sababu watu wote tumebeba roho hii. Tuna nia hii. Tuna Bwana huyu, tuna imani moja. Kwa hiyo tunajikuta kwamba huyu akiwa na shida sote tunalia na yeye. Hakuna mtu atakaye kwenda kumsema huyu sijui ameanguka, sote tunalia naye, tunambeba. Yaani ushaona sisimizi. Biblia inatuambia Mithali 6:6:6, tujifunze kwa sisimizi. Wakiona chakula hapo watakibeba kwa pamoja. Chochote wanachokiona wana mshikamano mmoja. Hiyo ni familia. Ndio maana ikawekwa kwenye Biblia kwamba tujifunze kutoka kwao. Hao sisimizi ambao ni chungu. Na sisi ujenzi wa kanisa unashindikana ndani ya makanisa kwa sababu hakuna hii. Ndani ndio mnasengenyana nyinyi, ndani ndio mnatukana na nyinyi, ndani ndio mnasingiziana nyinyi, ndani ndio sisi mnafanyana nini nyinyi, mnanyang'anyana waume humo ndani mnafanya. Sasa hilo ni kanisa gani? Tunataka kanisa ambalo tofali zake hazitakaa hivi na hivi. Na nyinyi wanafunzi darasani nilishawafundisha na nikawachorea matofali yanayokaaga kule nje nje. Niliwachorea. Tunataka kanisa ambalo matofali yatapanda straight. Kwamba tunapolia ni sote tunalia kwa sababu mwenzetu amekamatwa. Tunapocheka ni sote tunacheka. Hakuna mtu mwenye kwa nini amepata, kwa nini amefanya nini. Hiyo haipo. Sasa na hiyo ni kazi inayofanyika ndani ya mtu. Sio hapa nje kwa kucheka kusema Mungu akubariki, lakini kundani ukitoka halafu kesho unaanza kuonesha sura mbaya kwa yule mtu. Hatutaki kanisa hilo hapa kwenye huduma ya Hope Mission. Hatutaki hilo kanisa. Tunataka kanisa ambalo ukitoka hapa ukaenda Simiyu utapokelewa kwa shangwe, ni ndugu amekuja. Ukitoka hapa ukaenda Changa hiyo ndio familia ya Mungu. Ndio tunatakiwa twende hivi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Wale Israeli walisumbua sana mpaka ndio kesi zikawa, Musa hana kazi nyingine ya kufanya, kazi ni kuamua kesi kesi kesi, kwa sababu kuna mahali walikuwa washaharibu. Ndio mkwe wake akamwambia utakufa wewe, weka watu wengine wakusaidie. Lakini je, ndio hilo ambalo Mungu aliwaitia? Mungu hakuwaitia hilo. Mungu alitoa agizo kwenye zile amri zake 10, nini anataka mfanye, nini hataki. Kwa hiyo ishini kwa kanuni hizo. Wakachafua mpaka wakaletewa sheria 600 na sasa hiyo Mungu hakuwawekea zile sheria mwanzo, ila ziliwekwa kwa sababu ya ukosaji wao. Na sisi Tusimtake Mungu kutuwekea sheria kila siku kwa sababu ya ukosaji wetu. Tunataka tujenge kanisa ambalo ukikaa huku ndani unasikia, yani una ile harmony, unasikia tu furaha kuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Unasikia furaha kuwa na fulani. Unasikia furaha kumkumbatia fulani. Unasikia furaha hata kumweleza fulani shida yako, kwa sababu unajua ni ndugu yako. Hilo ndio kanisa tunataka lijengwe, maana ndio kanisa linalokwenda mbinguni. Ushetani hatutaki ndani ya kanisa. Sasa kila mmoja aelewe aliyoko humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.